Iwe ni hii ni fursa wewe ujute kwa yale ambayo kwamba yalopita na urekebishe mwendo wako, urudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola yule yule alokuwa ndani ya Ramadhani ndio yule yule ambaye kwamba tuko naye na atakuwa yuko wa kuendelea mpaka kiyama kusimama na kila mtu kumjazi yale ambayo kwamba aliyoyatenda. Watu wa pili ni wale ambao kwamba walokuwemo ndani ya Ramadhani na wakafanya ibada zao sawa sawa, wakaswali tarawehe, wakasoma Qur'ani, wakasimama na usiku na itikafu na kila ibada. Na watu kama hao wasiwe wamefanya ni kwa sababu ya Ramadhani, wawe wamefanya kwa sababu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani imeenda na sisi tusigure Qur'ani, tusigure misikiti, tusigure ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja katika maswahaba, la takun mithla fulani kana yaqumu layla fataraka qiyama, usiwe kama mfulani ambaye kwamba alokuwa akisimama usiku akifanya ibada baadaye akawata. Tudumu katika hizi ibada. Ndio maana kukawekwa kufunga sita, ili Mola Subhanahu wa Ta'ala akufahamishe saumu ile iliyokuwa ndani ya Ramadhani, na vile vile nataka saumu katika malamtana na ibada zote ambazo kwamba tutakaokuwa nazo tusizikate, tuweze kudumu nazo, ndio tuna istiqama katika dini yetu. Masala ya pili au maudhui ya pili yaliyogusiwa na khutba ni kuhusu ulimwengu ambao kwamba tunaoishi nao. Ni ulimwengu wa fitna, ulimwengu wa ujeuri, ulimwengu hakuna mtu ambaye kwamba yuwajali mwenzake. Mtoto hamjali mzazi, mke hajali mume, mume hajali mke, mzazi pia hajali mtoto, mtawali hajali raia, raia hajali mtawali, mwalimu hajali watoto, wanafunzi hawajali walimu. Kila kitu kimebadilika katika maisha. Haki imekuwa ni batil na batil imekuwa ni haki. Urongo watiwa ndio unaofanywa ni ukweli, na ukweli wagandamizwa na ukafanywa ni urongo. Mwenye kusimama kwa uadilifu ndiye ambaye kwamba mwenye kutukanwa na kuambiwa ni khain, na yule mwenye kusimama na khiana na kubagua na kupoteza haki za watu ndiye ambaye kwamba mwenye kupendwa na mwenye kuonekana yuko sawa sawa. Hii ni fitna ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza kutoka wakati wa maswahaba. Wakati mmoja Sayyidina Umar alikaa na maswahaba akawaambia, ni nani katika nyinyi amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza fitna ambazo kwamba zitatokea? Maswahaba wakasema, tulimsikia Mtume. Akawaambia, labda wewe wataka kunizungumzia ni zile tofauti zilizoko baina ya mume na mke au baina ya baba na mtoto. Mimi sizungumzi tofauti hizo. Tofauti hizo ni maisha ya kawaida kwa mwanadamu. Mimi nazungumza fitna ambazo kwamba zitakuja kama mawimbi yanavyopiga kwenye bahari na kumwagika kwenye maji. Maswahaba wakanyamaza. Akasimama mmoja ambaye kwamba ni Hudhaifa, akamwambia, mimi najua Mtume sallallahu alaihi wasallam fitna ambayo kwamba aloizungumza. Akamwambia, nieleze ni fitna gani? Akamwambia, ni fitna ambayo kwamba itakayokuja kwa wanadamu kwa namna ambayo kwamba itakuja ni kama zulia au tandiko, lakini halitokuja kwa kamili, itakuja ung'ongo mmoja mmoja ukimwingia mtu kwenye moyo mpaka iwe ni tandiko kamili, yule mzima amemalizika kwa fitna ambazo kwamba aliyoko nazo. Urongo atauona ni kweli, khiana ndio ni uadilifu, yani kila namna ya uchafu itakuwa imetanda, ni kama buswati ambalo kwamba lilokaa ndani ya moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na maswahaba akawaambia, kuna fitna kubwa ambazo kwamba zitakuja. Maswahaba akamwambia, Rasulullah, ni fitna namna gani? Akawaambia, kuna fitna ambazo kwamba itakuja wakati ambao kwamba watu watakuwa hawakatazani tena mabaya wala hawaamrishani mema. Mtu amwona binti amevaa vibaya, binti yake, lakini hawezi kumwambia hii nguo si sawa. Mke wake hawezi kumwambia si sawa, lakini binti huyo huyo amekaa yuwasoma Qur'ani, atamwambia wewe utashikwa na wazimu ukisoma sana Qur'ani. Au amevaa vizuri, atamuona wewe utaolewa lini ukijifunika.
Namna hiyo imekuwa munkar, ndio ambao kwamba haupingwi na maarufu ni mambo ambayo kwamba hayaamrishwi ndani ya majumba. Maswahaba wakashtuka, akamwambia Rasulullah, hayo yatakuwa watu wasiamrishane mema wala wasikatazani maovu. Yani wazazi hata kumwambia mtoto toka uende ukaswali au umeshaswali pia hawezi kumwambia, lakini aweza kumwambia hujala, chakula chako chiko jikoni, nguo zako kaangalie ziko kabatini. Mtoto hakuswali tarawih, hakwenda msikitini, hamtaji Mola, vichwa vilivyonyolewa. Lao tutafungua kofia hivi sasa, mtoto wa nyumbani amenyoa kichwa kimekatika, baba hawezi kumwambia sivyo hivi, lakini baba huyo huyo atamwambia hujanywa chai, usisahau saa 4 chakula, nyama usichelewe, ni saa 6. Lakini watu hawa wamekuwa katika malezi ya namna hiyo. Maswahaba akamwambia Rasulullah, hiyo hali itafika? Akamwambia itafika zaidi ya hapo. Wakamwambia ni kitu gani? Wakamwambia Mtume swalla salam akamwambia itafika hali watu waamrishane maasiya na wakatazane mema. Amwambie mtoto hivi sasa usiende, ngojea watu kule msikitini huswali swala ndefu, darsa la yule ni ndefu, utapata tabu, utasinzia. Sikuli mambo ya dunia atamshwa mapema, mambo ya madrasa nitazungumza na mwalimu, wewe bakia. Kila hali ambayo kwamba ya dini itakuwa yagandamizwa katika mujtamaa wetu. Masahaba wakashtuka, akamwambia Rasulullah, hilo litakuwa? Akamwambia naam, litakuwa na zaidi ya hilo. Akamwambia, wakamwambia ni lipi? Akamwambia kutabadilika mpaka kuwe lile lema ndiyo ni baya na lile baya ndiyo lema. Angalia harusi zetu, harusi zikifanywa kwa adabu za anashid waambiwa ni dini gani? Zikifanywa kwa ngoma watu watoke kwa kusherehekea maasi ya ndani yake, sauti za makufar hairidhiwi na mtume wala na Mola subhanahu wa ta'ala. Mavazi yakivaliwa vizuri majumbani yaonekana hakuna maendeleo, harusi itaitwa ni msiba, lakini watu wakivaa vibaya, matepu yaanze katika nyumba, watoto watoke waende mabaharini. Ndiyo namna ambayo kwamba watu wanaona ndio ulimwengu ambapo kwamba ulivyokuwa. Mtu akivaa kanzu hata kwenye Eid, baadhi ya wazazi watoto watoke ndani ya nyumba waje msikitini, amwambie la, vaa nguo zako za Eid, kanzu ngojea siku ya hafla ya madrasa. Yani hali ambayo kwamba iliyobadilika, wazazi wamekuwa wanaifanya munkar ndio ni maarufu katika maisha, na maarufu ndio ambayo kwamba imekuwa munkar. Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza hali hizi kwa maswahaba, wakamwambia tutafanya nini? Akawapatia irshadati nne. Ya kwanza, wale ambao kwamba watakaoendelea waendelee na wavumilie katika kuendelea. Lazima utapingwa, kwa sababu wanawake wapenda kutabana, hatokubali wewe umpeleke na wenzake wamevaa vingine. Watoto hawatokubali, lazima wenzake wamechinja na yeye achinje. Lazima wenzake wana mobile za kuingia kwenye ma Facebook, na siku hizi kuna balaa, majina ni mengi, na lazima apate mobile hiyo, na mzazi naye atamnunulia. Ajua kuwa mtoto hana biashara, mtoto hana lolote atakalolifanya isipokuwa ni maasiya, lakini imekuwa munkar ni maarufu, ndio wema wa kumpatia. Hawezi kumlekeza katika dini kwa namna yoyote. Wale watakaosimama wasimame sawa sawa, subra katika hapo, taamal na watu kwa khuluqi njema, usitoke katika misingi ya dini. La tatu, ibada, uwe katika ibada, ndiyo ambayo kwamba itakaoweza kukuokolea na mambo yote haya. La nne, watenge watu katika mambo yao, watenge. Ingia katika kheri, tenga mabaya yao, yani epuka kuingiliana na watu, ndiyo salama ya dini yako. Hii ndiyo misingi minne ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alotulekeza katika zama za fitna, na bila shaka tuko katika zama za fitna, lakini Mola subhanahu wa ta'ala atatutengeneza insha Allah taala. Na fadhila kubwa ambayo kwamba mtu atakayefanya ibada katika zama hizi, kwa hadithi sahih Mtume sallam asema atakayefanya ibada katika zama za fitna, basi thawabu zake ni thawabu za ile ibada alofanya sahaba aifanye mara 50 ibada kama ile. Yani ibada yako wewe moja katika zama tulioko nazo za fitna na balaa na maasiya, Basi thawabu zake sahaba mpaka aifanye.